Tunaweza kusema kwamba ni Manara Day. Siku hiyo kwa leo kila mtu anamtazama Manara ataweza kusema nini kwa kile kitu ambacho kiliweza kukamilika saa 6 za usiku siku ya jana, Simba Sport Club ilipokuwa ikicheza na AS Vita, mchezo ambao ulikuwa unangojewa kwa hamu kubwa na hamu hiyo imeweza kukamilika kwa furaha kubwa sana. Tunajua semaji la Tanzania, semaji la Afrika Mashariki, Haji Sunday Manara ambaye anaweza kusumbua sana anapokuwa katika kazi yake ya kuhakikisha kwamba ana ibrandi vizuri sana brandi yake ya Simba, lakini pia anaisemea katika kiwango kilicho bora klabu yake ya Simba. Aliyasema mengi sana before game na mpaka anasafiri kuelekea kule Kinshasa DR Congo. Basi pia tulishashuhudia mengi sana kutokea kwa Haji Sunday Manara. Amekuwa basi akijiamini, ana over confidence, anajiamini kupitiliza, na imani yake basi siku ya jana haijampeleka wrong kabisa. Imani yake imepenya pale pale ambapo yeye alipokuwa akipaamini. Siku hii hapa ya leo mashabiki wa Yanga wanaamini kwamba Haji Manara anaamini kwamba mashabiki wa Yanga wanaitembelea sana peji yake. Mimi nikwambie tu nimezurura sana mitandaoni, status WhatsApp, Instagram, Facebook, for sure sijaona posti yoyote ya shabiki wa Yanga, sijaona kitu chochote ambacho amesema mshabiki yoyote wa Yanga. Wamekaa kimya kwa kuwa wamejua kinachoendelea ni right, hawajaamini kile ambacho kimetokea. Wengine jana before game walisema kwamba Simba inaenda tena kulitia aibu taifa, ambapo waliaibika sana msimu ule 2018 2019. Sasa imekuwa tofauti. Simba haijaenda kulitia aibu taifa kama ambavyo mashabiki wa Yanga walivyokuwa wanasema, bali Simba imeenda kuipa heshima Tanzania. Jezi walizozivalia za raundi hii hapa ya grupu, basi sasa hivi katika grupu watatumia jezi hizo zilizoandikwa Visiting Tanzania, na hisi kwamba wameanza kuzitendea haki kwa kuwa watu kweli wata Visiting Tanzania, wajue huyo Simba ana ukali gani, wamuone Simba ni nani akiwa mwituni. Hivyo tu tunasema kwamba Simba imeiwakilisha na imepeperusha bendera ya Tanzania kwa namna moja ama nyingine. La sivyo basi hizo jezi ambazo wamezivaa zingekuwa hazina maana yoyote. Nipo na kauli ya msemaji wa nchi, msemaji wa Afrika Haji Sunday Manara kupitia Simba Sport Club, De La Bosi, afisa habari ndani ya Simba Sport Club. Haji Sunday Manara ana yapi au alikuwa na yapi ya kusema baada ya Simba kuondoka na alama 3, na mpaka sasa hivi Simba anaongoza grupu A akiwa na alama 3, Al Ahly akiwa na 0, Al Merrikh akiwa na 0, huku pia AS Vita akiwa na 0. Kwa Al Ahly pamoja na Al Merrikh bado hawajacheza mchezo wowote. Alichokifanya Haji Sunday Manara, ameweza kuposti matokeo yaliyokuwa yakionyesha full time AS Vita 0 Simba 1, Mugalu dakika ya 60 kupitia mkwaju wa penalti. Basi mara baada ya kuposti posti hiyo yenye picha iliyomuonyesha basi Clatous Chota Chama, Chris Mugalu, lakini pia Tadeo Lwanga, ikimwonyesha Mzamiru Yassin, ikimwonyesha Shabalala pamoja na Miquissone katika cover hiyo moja hatari na matatizo sana, basi ameweza kuambatanisha na ujumbe ambao yeye ameandika tu alhamdulillah, akaweka emoji ya kushukuru. Alikuwa speechless, ameweza kushindwa kabisa kuongea, lakini leo hii basi ameweza kuamka na wanayanga, ameweza kuamka na Simba, ameweza kuamka na furaha ambayo ipo iliyopitiliza. Haji Manara ameweza kuposti clip ambayo imemwonyesha akiwa anacheza sana, akiwa anacheza mziki wa Kongo alipokuwa katika change room, and then akaandika kanukuu maneno yale yaliyokuwa katika wimbo ule yanayosomeka hivi. Mimi nitanukuu tu, usiseme kwamba anaongea vitu visivyoeleweka. Na nukuu tu kile kitu ambacho ameweza kukiandika Haji Sunday Manara. Amesema kwamba nakolila na ngoi, nakolila na ngoi, Chris Mutshimba Mugalu mwana kitoko, fasi ya Kongo mutoto ya Belige, kama namuona utopolo leo mtakavyokuwa mnanichungulia peji yangu kwa hofu kama mmefumaniwa chohoni. Hicho ndicho Kitu ambacho ameweza kukiandika Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram. Haji Manara leo hii yupo happy sana, ambapo siku hii hapa leo wanaanza safari kurejea nchini Tanzania na watafika kesho mishale ya saa 6 kamili. Watu wanajiuliza kwa nini Simba labda inazunguka bana, hela ipo. Simba leo hii hapa inapitia Ethiopia, itakuwa pale Addis Ababa, and then siku ya kesho wataanza safari kurejea Tanzania na saa 6 kamili watakuwa katika ardhi ya Bongo pale jijini Dar es Salaam. Wadau mbalimbali wamekuja na maoni yao hususani katika hiyo hiyo page ya Haji Manara kwa kile kitu ambacho ameweza kukiposti ama kukisema. Huyu hapa anaitwa Lucretia anasema kwamba sasa tume waruhusu kurudi na vumbi la Kongo. Huyu anaitwa Baraka Waya anasema kwamba ila aliyetuletea Lwanga na Onyango pepo wataiona. Mwingine huyu hapa anasema kwamba sisi mashabiki wa Simba tunauliza hivi tuamke saa ngapi? Lakini huyu mwingine kwamba anasema vile Utopolo wanatamani kusema AS Vita kibonde, ila wakikumbuka walisema tutafungwa tano pumzi inaisha. Lakini huyu mwingine anasema kwamba kama hali itaendelea kuwa hivi siwezi kukubali kutoka nje. Yanga wakali mno, wanarusha mawe se. Huyu mwingine anaitwa Salfana anasema kwamba wanatamani waseme AS Vita wabovu, ila akikumbuka Kisinda na Mukoko wametoka AS Vita wanarudi kulala. Lakini huyu mwingine anasema kwamba Valentine Day ni kwa ajili ya Simba tu, Utopolo wangoje kipaimara cha Mukoko. Lakini huyu mwingine anasema kwamba baba hawachelewi kwenda FIFA kukata rufaa kwamba kwa nini tumeshinda bila paka. Lakini mwingine huyu anasema kwamba hiyo siyo AS Vita mnayoijua, mmecheza na Majimaji inayoishi Kongo. Lakini huyu anasema kwamba underdog wawili wamekutana, mshindi wa tatu na wanne, mshindi wa kwanza na wa pili bado hawajacheza. Lakini huyu anasema kwamba nilikuwa sijalala mpaka sasa nikasubiri hii posti. Huyu mwingine anasema kwamba mashabiki wa Simba tunaomba ulinzi jamani. Huyu mwingine anasema kwamba sisi Yanga sasa mbona kama unatukomoa na hatu jui hapa tunaamka saa ngapi na tunatembeaje mtaani aise. Mnasababisha tufungwe leo Mbeya aise. Lakini mwingine huyu hapa anasema kwamba tulia we, kwani kushinda ndo umeanza kushinda wewe? Tangu dunia igundue kwamba kuna kitu kinaitwa mpira wa miguu, Manara unazingua. Huyu mwingine anasema kwamba mama kaenda kudanga Mbeya halafu kasahau kalenda. Naona jinsi mlimao wa jirani ulivyopata tabu. Haya mama, haya mambo haya. Huyu hapa anasema kwamba huku kwetu mashabiki wa Utopolo wananiuliza neno hongera linaandikwaje, hawajui eti leo. Huyu mwingine anasema kwamba dume la kimataifa la nchi hii ni Simba tu, huwa kina kidimbwi ni wavulana wa standard tu. Asante Simba. Huyu anasema kwamba Haji, huku mtaani mashabiki wa Simba hatuna amani na maisha yetu, tunaogopa kutoka nje, tunahitaji ulinzi. Wasiseme FC Vita wabovu, waseme Simba walicheza vizuri. This is Simba Aidela bosi. Lakini nikimalizia na komenti hii hapa, huyu hapa anasema kwamba tunaiombea serikali ituwekee ulinzi, serikali mkali, maana Utopolo wamenuna na wana hasira kali, wanaweza wakatuvamia, maana si kwa kutamba huku. Mashabiki wa machampioni Vidimbwi FC aka Nyani FC aka Chura wote wamerudi kwenye vidimbwi vyao. Wacha nitie nukta hapo, nikisema nisome zote sitaweza kumaliza. Endelea kuifuatilia Dream Online TV na nikwambie kwamba mimi ni Sports Lady Rehema Hamis kutokea hapa hapa ndani ya Dream Online TV.